Ni Wagosi wa Kaya Coastal Union wakifanya mazoezi yao ya mwisho kabisa katika uwanja huu wa Mkwakwani, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club Machi 9, 2024 katika dimba hili la Mkwakwani. Yaani naizungumzia siku ya kesho majira ya saa 12 za jioni. Unawaona wachezaji wakiwa na morali ya hali ya juu kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kumenyana na Simba Sports Club. Nakumbuka Coastal Union kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 4. Wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 7, wametoa sare michezo 6 huku wakipoteza michezo 6. Alama ni 27. Na kwa upande wa Simba Sports Club ambao wao watakuwa ni wageni wa mchezo huu, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 11, wametoa sare michezo mitatu huku wakipoteza michezo miwili. Alama ni 36. Simba pamoja na Coastal Union wanakutana katika mchezo wakiwa na tofauti ya alama 9. Coast wanakuambia wanataka alama 3 ili kuhakikisha msimu ujao basi wanacheza kimataifa. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wanataka alama 3 ili kuwania ule ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024. Na ukiwatizama wachezaji wanaonekana wako na furaha, na kocha David naona hapo anasimamia mazoezi kwa umakini kabisa kuhakikisha wachezaji hawaendi kumwangusha dhidi ya Simba Sports Club. Tuliwasikia makocha wa timu zote mbili wakizungumza maandalizi yao, vikosi walivyoviandaa, mipango yao, na kwa upande wa manahodha wa timu zote mbili pia walizungumza mipango yao. Kocha Matola upande wa Simba Sports Club, kocha msaidizi alizungumza, lakini kocha David ambaye ni kocha mkuu wa Coastal Union alizungumza kiupande wake na akasema kwamba mipango ambayo ataingia nayo katika mchezo dhidi ya Simba itakuwa ni tofauti kabisa na watu walivyozoea ama mchezo waliotoka kutoa sare na Azam FC kule jijini Dar es Salaam, huko atakuja tofauti kabisa, ambapo Simba yeye alitoka kujeruhiwa na Tanzania Prisons wa jela jela goli 2-1. Unaweza kupata picha ama taswira kamili ya mchezo namna utakavyokuwa, lakini mwisho wa siku ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka akiwa anacheka, na kama utakuwa umekwenda ndivyo sivyo, basi huenda ukawa unaondoka hapa mikono ikiwa kichwani kwa huzuni kubwa. Sisi yetu ni macho kutazama nani ambaye ataibuka kidedea kwenye mchezo huo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunapewa nguvu na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni ama ulinzi wa majumbani, basi usisite kuwaona KFS Security. New Tag Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.